Na mpenzi mtazamaji wa Tossy Media, leo ni siku ya wavumbuzi duniani na hapa nitakuwa na mahojiano machache na baadhi ya walioshiriki katika siku hii ya wavumbuzi duniani. Langu jina ni Anzenge Chikwanda, nyuma ya kamera ni Baraka Tossy. Mwalimu, kiufupi wavumbuzi ni nini?
Wavumbuzi ni chama katika vyama vya idara ya vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato ambacho kinawahusisha watoto wa kuanzia miaka kwa sasa miaka 4 hadi miaka 9. Kwa hiyo katika miaka 4 hadi 9 tuna watoto wa madarasa 6, na hiki chama kinafanya kazi pamoja kwa kushirikiana pamoja na wazazi na walimu pamoja. Kwa hiyo mambo yao pamoja haya yanahusisha wazazi na walimu pia. Wazazi na wasihi na kuwaeleza kwamba katika idara ya vijana ndiko pekee tutapata malezi bora ya watoto na hatimaye kupata viongozi bora na watoto imara. Vivyo hivyo pia tutatengeneza jamii iliyo bora, maana kanisa linaanzia nyumbani. Kama watoto nyumbani tutakuwa tumewalea vizuri tukishirikiana na walimu, maana tunashirikiana nao katika malezi ya hawa watoto. Hivyo jamii na kanisa litapata watoto wazuri na jamii itapata watoto waadilifu.
Naam, nipo tena na mama mzazi ambaye mtoto wake naye amehusika siku ya leo ya wavumbuzi duniani. Mama, habari?
Nzuri, Sabato njema.
Njema sana. Kwanza siku ya leo unajisikiaje?
Kwa kweli tunayo furaha sana na tumeona baraka za Bwana kwa kuwa na sabato maalum, sabato ya pekee kwa ajili ya siku ya wavumbuzi. Kwa tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya programu ya kanisa, na tumeona watoto kama kanisa la baadaye wakiandaliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Hivyo wewe kama mzazi unawashaurije wazazi wengine au walezi wengine ambao watoto wao bado hawajajiunga na chama hiki cha wavumbuzi?
Kwa kweli ninawashauri wazazi kutoa ushirikiano kwa kanisa mahalia, kwa walimu, kwa sababu siku hii maalum ya wavumbuzi, pamoja na kwamba ni siku ya wavumbuzi, lakini ni siku ambayo idara ya vijana yote inashirikiana kwa pamoja, kuanzia vijana hao wadogo, wavumbuzi, PFC, lakini tunao ambassador pamoja na vijana wengine master guide, pamoja na vijana waandamizi wakubwa. Kwa hiyo wazazi, ni wajibu wetu kutoa ushirikiano kwa walimu. Matangazo yanapotolewa tuwawezeshe watoto. Tunajua tuna shughuli nyingi, lakini tuwe na muda maalumu, kwa sababu Biblia inasema katika Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo inamaanisha tunapowaleta watoto kanisani kwenye vipindi na programu hizi za vijana, wanajifunza na kukuza talanta zao za kumtumikia Bwana.
Amina sana mama, ubarikiwe sana.
Amina, asante sana na mbarikiwe pia.
Amina. Naam, nipo tena na mtoto mdogo kabisa ndani ya chama hiki cha wavumbuzi, na huyu mtoto kwa siku ya leo na yeye ameshiriki. Hujambo mtoto?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Catherine Meshak Mgovani.
Wewe ni miongoni mwa wavumbuzi au wavumbuzi?
Ndio.
Aha, kwa siku ya leo nini umekipenda?
Nimependa jinsi watu walivyokuwa wakitusikiliza kwa umakini. Kadri watoto watakavyozidi kukua, wawalete katika chama cha wavumbuzi.
Naam, hayo ni maneno ya mtoto. Asisikia la mkuu huvunjika guu. Habari?
Nzuri, habari.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary Sospita Wagara.
Ndani ya chama hiki upo katika kitengo gani?
Mimi ni Master Guide, mimi ni SYL. Master Guide na SYL wao ndo wana kazi ya kuwasimamia hawa vijana wadogo hao ambao ni wavumbuzi, watafuta njia na vijana wakubwa wa YA.
Aha, asante sana. Lakini umejisikiaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli nimejisikia vizuri sana kutokana na mwitikio ambao watoto na wazazi ambao wameufanya katika siku hii ya wavumbuzi duniani.
Nipo na watoto tena wadogo ndani ya chama cha watafuta njia. Hamjambo?
Hatujambo.
Haujambo?
Sijambo.
Nimeona nyie mmevaa sare za watafuta njia, alafu leo ni siku ya wavumbuzi duniani. Inakuwaje hii?
Tunasindikiza ili nao waendelee kujifunza ili nao waweze kufika kama sisi tulivyofika.
Oh, asante sana.
Waendelee kuwaleta watoto wao waokolewe na pia wawe kama sisi.
Niwaambie kwamba waache kuwakalisha wanao nyumbani sababu wanajisikia vibaya, lakini kuja kanisani tunajifunza na tunaelewa.
Asante sana. Hayo ni maneno ya watoto wadogo ndani ya chama cha watafuta njia. Naam, nipo hapa na mratibu wa kanda Dodoma. Unachokiona kwa siku ya leo ndiye yeye mratibu wa mambo yote. Habari?
Nzuri.
Watazamaji wanatamani kujua kiundani.
Naam, kwanza labda nianze kujitambulisha, ninaitwa Edwin Tongora, ni mratibu wa kanda ya Dodoma mjini. Kiukweli tunashukuru Mungu, hii siku tangu imetangazwa, tumejipanga, tumejaribu kuhamasisha kwa kadiri ya ambavyo Mungu ametuwezesha, na kwa kweli mwitikio ni mzuri sana kiasi kwamba yale malengo ambayo tulikuwa tumeyakusudia yametimia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Na shughuli kubwa ya leo tunakuja tena kuwahitimisha vijana wanaohama madarasa yao ya uvumbuzi. Wana madarasa 6, kwa hiyo kila mmoja anahama darasa moja kwenda jingine. Tutawapatia vyeti, lakini pia kuna kitu kingine ambacho wanafundishwa kinaitwa tuzo. Hizo tuzo pia tutakuwa tunawapa kulingana na jinsi alivyofundishwa. Ziko tuzo za Biblia, tuzo za mazingira, tuzo za muziki, nyingi sana. Na fikiri watazamaji wataendelea kupitia hii media ya Tossy, wataendelea kushuhudia na kuzisikiliza hizo tuzo, kiasi kwamba tunawaalika na wengine ambao sio Waadventista wakaribia makanisa ya Waadventista waweze kujifunza mambo hayo.
Naam, ni mambo mengi sana. Ewe mzazi ambaye unamwacha mtoto nyumbani anakaa huko uliko wewe, unamwacha kuingia katika vyama hivi kama chama cha wavumbuzi, wanajifunza mambo mengi sana. Hivyo unatakiwa umlete mwanao ajiunge na chama cha wavumbuzi ili apate kujua mambo mbalimbali na hatimaye siku ya mwisho basi wote tukaurithi ufalme wa mbinguni. Hivyo Master Guide, unaweza kutuambia nini unawashauri wazazi ambao watoto wao wanaacha tu hawajajiunga na chama hiki cha wavumbuzi, na pia mna mipango gani ya kuhamasisha au kusaidia watoto ambao wapo nje ya chama hiki cha wavumbuzi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli ushauri wangu ni kwamba wazingatie fungu la Yeremia 13:20. Kuna swali gumu sana ambalo Yesu atatuuliza wazazi kwamba lile kundi zuri nililokukabidhi liko wapi? Ikiwa watoto wako nje ya mfumo wa kanisa, maana yake umeweka katika mfumo wa upande wa pili. Kwa hiyo ninachowashauri, najua wanasoma, lakini siku moja ya Jumapili kujiunga na wenzao makanisani kujifunza haiwezi kumfanya mtoto akaferi mtihani. Maana wazazi wengi wanasema Jumapili watoto wanakwenda tuisheni. Lakini kwa siku moja nina imani kabisa kama wanamtegemea Mungu, ufaulu uko pale pale. Na watoto ambao pia wako nje ya mfumo, ninajaribu kuwaomba kwamba ikiwa wanapata nafasi basi wasichezee. Maana kama mzazi anamruhusu kuja, basi maana yake ni kwamba afike ajifunze. Lakini labda swali ya hoja nyingine ni hii kwamba hizi sikukuu zinaendelea mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo huenda mwakani Mungu akitujalia tukiwa hai, basi tutakuwa na programu nyingine nzuri zaidi pia kadiri miaka inavyokwenda. Na kwa sababu hiyo tunawaomba wazazi waendelee kuwalea watoto katika maadili mema, watuombee pia sisi viongozi.
Asante sana. Si ndugu mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa na hayo ndio mahojiano yetu kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Kumbuka kusubscribe, like na comment. Langu jina ni Anzenge Chikwanda, nyuma ya kamera ni Baraka Tossy.